Mtazamaji, endapo ndiyo kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Urusi, tunafahamishwa kwamba moto mkubwa umezuka katika jumba la maduka katika jiji la Urusi la Donetsk baada ya jengo hilo kushambuliwa na vikosi vya Ukraine. Mkuu wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk DPR Denis Pushilin alisema Ijumaa. Picha za moto huo katika kituo cha Garakitka zimesambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Awali TASS iliripoti kuwa jengo hilo lilishika moto baada ya wilaya ya Petroviski ya mji mkuu wa DPR kushambuliwa kwa makombora. Pushilin, ambaye alithibitisha shambulio hilo, akiandika kwenye chaneli yake rasmi ya Telegram kwamba vikosi vya Ukraine vililenga eneo hilo mwendo wa saa 6 mchana siku ya Ijumaa na kusababisha maduka hayo kuwaka moto. Moto huo ulisambaa hadi zaidi ya mita za mraba 10,000. Hospitali kuu ya Donetsk nambari 14 pia iliharibiwa katika shambulio hilo, alisema. Pushilin ameongeza kusema kuwa takribani raia 11 wamejeruhiwa, akiwemo kijana mmoja. Vikosi vya Ukraini viliripotiwa kufanya mashambulizi makubwa katika wilaya ya Petrovski ya mji huo siku nzima kwa kutumia mizinga aina ya 155 mm na ndege zisizo na rubani za kamikaze. Kiev hadi sasa imefanya mashambulizi 14 na kurusha makombora 50, Pushilin alisema. Kikosi cha wazima moto na waokoaji wanafanya kazi katika eneo la tukio, lakini kazi yao inatatizwa na hali ya uendeshaji, kiongozi wa eneo hilo aliripoti. Kituo cha Telegram cha Shoti hapo awali kilidai kuwa takriban watu 100 waliaminika kuwa ndani ya jengo hilo wakati liliposhambuliwa. Vyanzo vya ndani ya huduma za uendeshaji za DPR pia hapo awali viliiambia TASS kwamba watu wawili waliuawa katika shambulio hilo na kuonya juu ya majeruhi zaidi. Huduma za dharura ziliambia vyombo vya habari kuwa watoto kadhaa wanaaminika kuwa ndani ya jengo hilo lililoungua. Kulikuwa na familia zenye watoto, hatima yao inawekwa wazi, chanzo kimoja kiliambia TASS. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.